Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz. Kalima Story tunaweza kusema ni mtu ambaye huwa hamuelewi Mondi, lakini sasa kwa matukio ambayo anafanya Diamond Platnumz anajikuta mpaka anavurugika mwenyewe. Unajua wanasema kwamba tusichukiane, sisi ni Watanzania, tusapoti wote, haya matimu tuyaache. Support Alikiba, support Diamond, support Jux, support Rayvanny, wote wasanii wote wakina Harmonize, ili tuweze kupush muziki wetu ufike mbali zaidi, ili tuwe na wasanii wakubwa hata watano, sita mpaka 10 au 20 wanaotuwakilisha kimataifa. Sasa unapokuwa unaonyesha chuki hizi kama kina Kalima Story, inakuwa haipendezi. Sasa ameweza kuposti video na picha ya Diamond akiwa na Wiz Khalifa jana hiyo, ambayo picha ambayo iliweza kutrend sana. Ameposti na kuja kusema kwamba nani kaona kaka ana enjoy huko Marekani, ila Wiz Khalifa ana sifa sana huyu kaka. Yaani mtu anakuomba mpige picha unashindwa kuficha bangi zako pembeni. Du, haya bana. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ameenda kuomba picha kwa Wiz Khalifa na sio hawafanyi kazi yoyote, ila Diamond kaenda ameomba, naomba tupige picha na hakuna kazi yoyote kulingana na Kalima Story. Sasa watu hapa wanamwambia kwamba hiyo ni wivu, acha chuki mbaya, acha roho mbaya. Huyo mtu anafanya kazi kule, anajituma, katoka huku Tanzania akaenda kuchukua tuzo ya BET kakosa, kaamua kutafuta connection zingine aweze kukamilisha albamu yake, lakini watu bado wanaona kama vile mshikaji kaenda kuomba picha kwa Wizkid kupiga kwa Wiz Khalifa apige naye picha. Huyu hapa anasema kwamba huyu anayekulipa umsifie kila siku ndo mvuta bangi namba moja. Anasema kwamba kipindi Chibu yupo na mastaa wenzake huko Marekani, huku Bongo kuna msanii ananunua views, ananunua views na H baba wake na Mwijaku. Anasema kwamba Diamond anataka tusahau amekosa tuzo ya BET, akirudi topic inarudi pale pale, asijisaulishe. Huyu anasema kwamba Mondi kajua kuwakomesha sana. Anasema kwamba mbona mambo ya kawaida hayo, jamaa hadi anapewa tuzo anapuliza moshi sembuse kupiga picha na Michael Jackson. Kwambia watu wasanii wa Marekani ni kawaida sana, kwa sababu anaweza kitu kwenda kupewa tuzo yake na kawa anavuta sigara au bangi mbele ya watu. Kwa hiyo kupiga picha na akiwa anavuta masigara sio kesi, ni kawaida sana. Wanasema kwamba yani huyu mpaka akirudi huku kashakuwa mwehu na hizo bangi za wasanii. Anasema kwamba Marekani bangi ni kama sigara imeruhusiwa. Anasema baki ni kilevi kama vilevi vingine, alikuwa anamaanisha bangi. Anasema kwamba kaka mwenyewe anapuliza. Anasema kwamba halafu baada ya hapo wakaenda studio mtajua kitakachoimbwa. Anasema kwamba huyu anasema kwamba weed is sing, okay. Anasema kwamba aache kuwadharaulisha wasanii wa Tanzania, kama tuzo amekosa arudi tu nyumbani, sio mtu ukose tuzo alafu uendelee kujipendekeza kwa wasanii ambao hawana jipya. Mbona hao wasanii wanapiga nao picha wao huwa hawapost kwenye peji zao? Watu wana mambo. Wanasema kwamba huna cha kuongea wewe Kalima Story, kaa kimya. Huko bangi Marekani ni kawaida sana. Kwa hiyo ulikuwa unataka afiche bangi kisa anapiga picha na Diamond. Wanasema kwamba unaumia nini sasa, unatamani kupasuka, unatamani angekuwa hapo ni Harmonize, ungefurahi sana na mngeongea sana. Wanasema kwamba bangi ipo legal sana, ipo legal USA, kwa hiyo usishangae. Anasema kwamba wanaopenda memes, okay. Anasema kwamba tuleni dawa ingie taratibu. Huyo ndo Simba Diamond Platnumz, mtalia sana mwaka huu. Anasema kwamba kule hakuna shida, kila kitu cha kawaida sana Marekani. Anasema kwamba leo inakuuma sana Kalima Story, utaumia mwaka huu, utakufa na kihoro. Anasema kwamba Wiz Khalifa hukua hivyo, anapenda bangi sana akiwa na Snoop Dogg. Anasema kwamba huyu ndo Wiz Khalifa, mtu mbadi, weed smoker. Anasema kwamba Mondi kama Mondi, kazi bangi zake hatuna kazi nazo, sisi tunataka kazi tu. Anasema kwamba kwani bangi kitu gani? Unanongwa sana wewe binti wewe. Anasema kwamba njaa mbaya sana Kalima Story, au unataka umtukane ili uweze kulipwa. Huyu anasema kwamba mtaelewa tu mwaka huu, mtanyoka. Huyo ndo Simba akaamua kazi. Kalima Story bana, yeye anasema kwamba Wiz Khalifa anavuta bangi huku Diamond akaenda kumuomba kupiga picha. Baadaye aweke sigara pembeni, yeye akaendelea kusmoke.
Kwa sio tatizo, unaambiwa Marekani kule imehalalishwa, ni kawaida mtu kutumia. Wanasema kwamba watajua hawajui, huyo ndo Simba. Wanasema kwamba hawezi kuficha kwa kuwa bangi kwao ni ruksa. Wanasema kwamba zeze wanasema kwamba fiche bangi wakati wenzio wanatumia kokote, sio bongo hapa unakuwa umejificha. Wanasema kwamba yani hata Hatemi anajiuliza mbona Mondi anatoa moshi. Anasema kwamba piga picha na mastaa wa Marekani alafu wao ndo wakuposti kwenye peji zao hapo anasema kwamba piga picha na mastaa wa Marekani halafu wao ndo wakuposti kwenye peji zao hapo utakuwa kawanyosha wengi sana. Anapiga tu picha anaposti mwenyewe. Hapo haututishi chochote. Okay, anamaanisha kwamba Diamond kama kweli anajiona amemaliza mchezo apige picha alafu na wao pia wapost kwenye peji zao za Instagram na hapo atakuwa amewanyosha. Unasema kwamba acha uboya wewe Kalima Story. Ni smoker. Unasema kwamba dawa inaingia taratibu, mtaelewa mwaka huu. Unasema kwamba ukute Wiz Khalifa yeye ndo kaomba picha kwa Diamond Platnumz. Unasema kwamba huyo bangi kahalalishwa ni kama chakula kwake. Young D Young C Young Young C ni nini hapa anamaanisha? Wanasema kwamba mbona Burna Boy hana sifa hizo? Tatizo wa Bongo tunaonekana washamba sana. Diamond anajua kucheza na akili za wabongo. Anasema kwamba hivi wale ndugu zetu wazee wa Mbaga wako wapi? Waje wamchuchukue. Anasema kwamba wala hatutasahau kama amekosa tuzo ya BET. Tunachokijua sisi kakoswa tuzo ya BET, ndio maana anaamua kujificha kwenye mgongo wa wasanii hao. Wanasema kwamba mashabiki wa Wiz tunapenda kuona hivyo. Wanasema kwamba Kalima Story akirudi ashakuwa mwanachama huyo, lazima awe anagonga na yeye, maana Wiz Khalifa anavuta sana sigara. Wanasema kwamba ushamba mzigo, kuna states Marekani bangi hainaruhusiwa. Labda chukua passport tembea hata kama ni Nairobi too expensive upate exposure. Anasema kwamba acha ushamba kutafuta unreason kenge wewe, kwao bangi ni safi tu inaruhusiwa. Kwa hiyo haogopi chochote kuvuta mbele ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba unatafuta utofauti wa Mondi na wasanii wengine. Kipindi Mondi anadili na soko la Nigeria, wasanii wengine bado wanadili na Baraka Da Prince, huku wanasema anatuharibia mziki wetu, anaimba kama Nigeria. Sasa hivi na wao wanadili na wa Nigeria, Mondi anadili na soko la Marekani. Kuja mfikie yeye atakuwa ameshahama, yuko soko jingine tena. Unasema kwamba Wiz Khalifa, Snoop Dogg wana vibali vyao maalum vya kuvuta bangi na wanauza pia, ila wanailipia wanalipa serikali, wanasema kwamba ila wanalipa serikali yao kila mwaka, ndio maana wanavuta sehemu yoyote ile. Wako vizuri sana. Kwa hiyo ni Wiz Khalifa pamoja na Snoop Dogg wanaruhusiwa kuvuta bangi popote. Tunasema kwamba Kalima Story, kipindi Mondi anaomba picha ulikuwepo, alafu alokuambia bangi inafichwa nani, alafu afiche ili agundue nini? Anasema kwamba hana lolote, anajifariji, ataomba picha mpaka na mbwa wa rais. Haya, aendelee. Tunachojua sisi amekosa tuzo ya BET. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nao, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.